Simba mwenye simba dume ni simba wa nyika ya mauwaridi. Nastahili kuwepo yalipo mafunzo ya kiume, vinginevyo nitapoteza mishale mingi na kuonekana si mshindani kati ya washindi wa jeshi la Adam. Ndimi mfalme wa Malkia, lazima nilinde taji langu.
Chunga ulimi wako sasa, ole wako mtangazie mwanangu, utanijua.
Kwa nini nimemfuata yeye? Mimi nimetafuta kwa ajili ya kuwezekea.
Kakutuma nani hizo vitu?
Mwanamume asipokwenda jandoni ni rahisi sana kupata magonjwa ya zinaa.
Sawa, ataolewa, lakini lazima azingatie mila na desturi.
Na ni mwanamke gani atakayekubali kucheza ngoma iliyoloa na mvua?
Mimi sitaki kuoa, kwani kama nataka kuoa? Mimi nitakuoa hata kesho.
Kumbe kila mbuzi ana beberu wake.
Tena unielewe na kwa kunihofia na sio kwa nadharia tu.
Hakuna cha shikamoo. Jambo nalokuambia mimi la msingi. Umepata suna?
Sawa.
Kwa hiyo kumbe yule bwana Kaduma siku zote na umri ule aliokuwa nao, kumbe naye bwana hajapata suna.
Naenda kwa mwanaume anayejua nini maana ya kuoa.
Mimi na Kaduma ni mapacha.
Sikutaki. Mwanaume gani usimjua ngariba wako?
Nitavuna mabua, lazima niungurume. Mimi ni simba, mimi ni simba dume, lazima nilivue koti langu la aibu.
Nitamwambia nini huyu kiumbe ambaye atazaliwa? Nitamwambia baba yako yuko wapi?
Aha, kwa maana ninafanana na chui sasa eh? Mimi sio kichaa.
Wewe kichaa.
Haiwezekani mwenyekiti awe mkwewe chizi.
Leo hii ndo siku maalum ya kichaa kupoteza uhai wake.
Kichaa. Kwa nini naitwa kichaa?
Kauli yako mama inanitesa sana, maneno ya mama yananichanganya, leo najutia dunia. Kauli yako mama, Oh, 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 we mama, kauli yako mama, we mama.
Yote katika yote mimi nimekushakuelewa na nimeshakusamehe. Ninachohitaji ni mwanangu. Ameshapata matunzo kutoka kwako, ni upande unataka kupata matunzo kwa babake. Nipe mwanangu.
Baby, what's going on here? Mbona unalia? Who's that? Una? Baby, una? Who's that?
Huyu ni Michael. Mume wangu ambaye alikuwa yupo jela.
Michael. Michael, Michael, Michael.
Yes. Mimi ndo Michael.
Mr. Michael, kama unavyoona hapa ulipo ni mara nyingine hii. Chochote kilichopo ndani humu pamoja na mpenzi wangu hapa ni mali yangu. This is my house. Na huyu ni mpenzi wangu. Hapa hamna picha, hamna story, hamna nini. What I want is you to leave. Naomba uondoke na nyumba yangu.
Wewe ni mwanaume mwenzangu. Mimi nitatoka kwa nyumba yako. Ninachohitaji mimi, Irene anipe mtoto wangu. Nitoke katika nyumba yangu.
Akienda kupe mtoto wako. Mtoto wako.
Michael. Mtoto wako Jose ndo anajua alipo.
Jose. Jose. Naomba mwanangu. Nipe damu yangu. Niwaache na maisha yenu. Nikaanze naye maisha mapya. Kama mapenzi ya mama kishapata, acha apate na ya Mungu pia. Jose, naomba mwanangu.
Unahitaji mwanao sio? Sikia kwamba kitu kimoja. Hii nyumba sio kituo cha kulea watoto yatima, unasikia? Hii ni nyumba yangu. Inakuwa kusala na nyumba yangu mwenyewe. Eh?
Mbona sikuelewi una nini?
Unanielewa lakini unafuata kiburi. Sikia kwamba kitu kimoja. Ukitaka amani ndani ya hii nyumba hii, naomba mtoto mpeleke kwao. Naomba yule mtoto mpeleke kwao.
Hivi Jose, hivi unanipenda kweli?
Mapenzi yangu hayahusiani na mtoto. Mimi kulea makarapusi humu ndani. Hii nyumba lazima ije mwanangu kumzaa.
Lakini uliniahidi kunitunza mimi pamoja na mtoto wangu.
Maneno yangu sio Biblia wala msafu. Sitaki tena. Upo. Kama kweli unahitaji kuishi humu ndani kwa amani na raha, naomba mtoto mpeleke kwao. Babake kuzaliwa yatima, mpeleke kwao, sitaki kulea watoto watu ndani. Sikia nikwambie kitu kimoja, Irene. Niko tayari kuishi na wewe, lakini nataka ni enjoy mapenzi yangu. Upo? Nataka niite baba na mwanangu mwenyewe wa damu. Huo baba kupachiko baba feki simtaki. Naomba mtoto aondoke ndani. Naomba damu yangu ije ijivinjari ndani. Sio makarapusi mengine ambayo mtu sielewi kutokea.
Mtoto wangu mimi ni mtoto wako wewe.
Unasema wewe? Unaumwa nini? Ushakwambia hivyo.
Jose! Jose! Sikiliza mume wangu, mtoto wangu mimi ni mtoto wako wewe.
Mshakoma ni mwanzo kwa baba. Mimi sio babako, shenzi wewe. Usite baba siku moja.
Baba nisamehe.
Ba ndo baba wewe. Usije baba.
Mama! Mama! Mama!
Karini? Nini?
Mtaondoka humu ndani nakwambia.
Jose.
Sasa nini?
Lakini huyu ni malaika.
Tama humu ndani mwana malaika ndani, tama humu ndani wewe. Baba mimi lazima mtaondoka.
Basi, basi, pole. Pole. Pole mama. Pole.
Mama, hivi babangu yupo wapi?
Karen, babako ni huyu huyu.
Mbona aga anasema yeye sio babangu?
Sikiliza mwanangu, babako ni huyu huyu, hauna baba mwingine.
Mama unanidanganya, kama babangu mbona ananimwagia chai? Basi usijali, niambie nipone.
Usijali mwanangu, mimi hapa nakuombea utapona sawa? Pole. Sasa fanya kama alivyokuagiza daktari, pumzika. Taratibu.
Hivi baba yako anakupenda kweli?
Ndio ananipenda. Anataka chips, sausage, kuku, mishikaki ananiletea nakula. Kwa sababu gani ameniuliza hivi?
Mbona mimi babangu ananipiga mshale?
Pole, lakini kuna kitu umemfanyia babako. Kwanza leo mimi si rafiki yako, sitataka mtu yoyote akuogopa. Piga teke, kichwa, ngumi, kifuti, umesikia eh?
Karen. Karen mwanangu. Karen.
Be.
Njoo mwanangu, njoo, njoo. Pole. Bado njoo, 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 njoo Karen. Samahani mwanangu eh?
Umeshasamehe.
Ah, karibu juice, kuna juice, kuna juice. Kuna nguvu.
Narudi. Asante mtu mzuri. Mama yuko wapi?
Mama katoka.
Okay. Vipi?
Nasikia kama tumbo linauma.
Tumbo. Basi kale pale. Yes, pale pole. Ndio kale pale. Huku pita huku. Pita huku. Pole.
Karim. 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 Karim, nenda kaa ndani. Karim. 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 Jose! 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 Karim. Karim mama. Karim. Jose!
Kwa kesi hivi eh?
Jose Karim. Amki.
Mimi ni doctor au nesi ndani? Au mimi house boy yako?
Karim.
Shit. Na nasema sitaki kelele kabisa.
Karim.
Karim, Karim, Karim.
Jose! Karim. Karim mama. Karim. Jose!
Irene, what is this? Hebu nini? Hebu tuone, tuone, hebu tuone, hebu tuone. Please, hebu tuone. Hebu subiri baby, baby please. Hebu subiri mke wangu. Eh. Wewe ukifanya nini vitu hivi? Hebu, no, no, please, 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 please. Hebu nisikize, hebu nisikize, hebu nisikize. Nakuomba, nakuomba, nakuomba tuongee. Hebu nikushikie. Naomba, naomba. Hebu nikushikie.
Niache.
Kwa nini sasa unataka kujua mpenzi wangu?
Sina thamani ya kuishi.
Kwa nini?
Jose, siamini kama Karim ameniacha.
Baby, ni kazi ya Mungu. Hatuna jinsi. Mungu ndo amependa hivyo. Na naamini kwamba una kizazi unaweza kupata watoto.
Ni kazi ya Mungu. Lakini sidhani kama Mungu atakuwa amemwekea sumu mtoto wangu.
Sumu. Sumu imetoka kabisa sumu.
Majibu ya daktari amesema kwamba mtoto wangu ameuawa kwa sumu. Na humu ndani hakuna house girl. Naishi mimi na wewe. Niambie ukweli.
Sasa baby, mimi malaika kama wewe amenifanya nini? Kwa nini unataka kunifikiria kitu kama subiri, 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 subiri.
Jose, naomba niambie ukweli.
Madaktari amesema akufa kwa nini? Eh? Lakini baby, siku moja tuna sumu za panya, labda kwa bahati mbaya alikosea akakata sumu ya panya kwenye juisi bila kujijua. Asubiri basi Irene, nini?
Niambie ukweli Jose, sina haja ya kukaa na wewe na wala sina haja.
Nini mimi nakupenda sana mke wangu, usifanye hivyo.
Niambie ukweli Jose.
Usifanye hivyo.
Jose, niambie ukweli. Ni wewe pekee ndio ulikuwa unamchukia Karim. Nieleze ukweli, vinginevyo niache niondoke.
Yaani kusema kweli shetani alinipitia mke wangu. Naomba nisamehe sana.
Samehe, sikujua kama itatoa madhara kama makubwa kama hayo, sikujua. Wala sikutegemea wala sikufikiria na kuomba. Please.
Unamaanisha nini?
Nisamehe baby. Nisamehe naomba.
Kwa kosa gani?
Mimi ndio nimeweka Karim sumu.
Unasemaje?
Mimi ndio nimeweka Karim sumu.
Why? Kwani umefanya hivyo Jose? Kwa nini? Kwa nini umenifanyia hivyo mtoto wangu?
Nisamehe.
Amekukosea nini?
Nisamehe.
Kwa nini?
Baby.
Kaka, naomba pesa.
Pesa.
Vipi, mbona jisachi hivyo?
Hapa sipo vizuri.
Kaka samahani, mi hapa sichezi, nataka pesa yangu.
Mimi ndo njia yangu, kila siku napita hivi.
Hata kama njia yako,
Mimi hapa siangalii watu wanavyopita. Mimi hapa nipo busy na biashara yangu. Umekunywa chai nilipe pesa.
Dada, mimi naomba unisamehe kwa sababu sina hela.
siwezi kukusamehe kaka yangu, hata mi vitu dukani nanunua.
Narudi sasa hivi. Sio unaga njia yangu napita kila siku.
Narudi vipi? Ah, mimi sikuonagi, mimi siangalii watu, yani watu wengi sana wanapita hapa. Naomba pesa.
Ah, kwani unamdai shilingi ngapi?
Namdai shilingi 700.
Ah, basi unganisha kwenye bili yangu hapo. Sawa.
Ah, hapo sawa. Siku nyingine kama una shida unaomba kwanza.
Asante sana.
Haina tatizo.
Asante sana.
Haya.
Shukrani.
Ha? We kaka. Kwani umemwaga mandazi yangu? Nani kakuambia umwage mandazi yangu?
Naomba unisamehe dadangu.
Siwezi kukusamehe kirahisi rahisi. Unataka kusamehe kirahisi rahisi tu? Umetoka utokapo umekuja kumwaga mandazi yangu. Unajua kama mimi hii ndo kazi yangu?
Jamani naomba unisamehe.
Utayanunua nakwambia. We, usinitanie. Siwezi kukusamehe kirahisi rahisi. Utayalipa. Hii ni kazi yangu.
Irene. Baby. Irene mama. Njoo nikwambie, njoo. Njoo. Irene. Irene.
Mapema unaanza kuliwa.
Kuna kitu kama hiko hakuna.
Eh? Hapa.
Vipi mwalimu wao?
Basi hapo.
Sana
Uliza nini? Mwalimu wao hao wasiojua kama hao wanakuangalia wewe hapa.
Dogo sana najua huyu hapa, muulize.
Sasa huyu anajua, huyu anajua.
mwache, mwache, mwache. Wewe sikiza matokeo,
Huyu anajua.
Anajua.
mwache, mwache.
Anajua.
Wewe cheza. Ushaanza kutetemeka mikono.
Ah, mimi sijui.
Sasa mikono hiyo.
Nacheza mimi hapa nacheza. Nacheza brother. Mimi hapa nimeanza kujisikiliza, sikiliza brother.
Haya, anajua nini? Angalia baada ya kula anacheza huko.
Mimi mchezoni nimeanza kujifunza toka zamani, toka niko vidudu.
Sasa mbona hujui mpaka leo?
Ah, sijui.
Eh?
Angalia mchezo si tunaanza.
Angalia, sasa ndio umecheza nini? Sasa umecheza nini?
Sikiliza, huyu jamaa atapani. Wewe mwache kwanza.
Angalia nampiga tutusa, nampiga tutusa, angalia.
Wewe mwenyewe.
Angalia. Kula hapa. Simuona sasa? Umeona tutusa hiyo?
Cheza.
Kula hapa wewe hapa. Anajua nini?
Ya, unamweza.
Siweke msoka hapa. Usijali, usijali, usijali. Alafu nasikia njaa kweli.
Kashaanza uoga. Pesa za uoga.
Ah, unaniangusha.
Njaa sana. Cheza, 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 cheza. Cheza.
Niambie wanangu.
Ah.
Vipi, nani bingwa hapo sasa?
Bwana mimi bingwa bwana.
Umeona sasa sijui kucheza wewe ni bingwa nani?
Saidie vyepe mwanangu, saidie vyepe.
Nafsi imejipanga kana bingwa.
Ah, lakini huyu jamaa ameweza kutuburuza hapa maskani mwanangu.
Bwana hiyo nini?
Mwanangu mimi nibakie pe changu, unajua mambo ya njaa mwanangu. Kiape mwanangu hichi mwanangu. Unajua mwanangu. Kama vipi nini tunapiga wote mwanangu.
Tutaonja.
Eh?
Sio cheza, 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 cheza.
Kiepe hichi mwanangu sana tu. Hmm?
Cheza, cheza.
Na wewe vipi mwanangu umekuja na mijaa yako bwana tegemea.
Lete tuonje, uchoa nini wewe?
Wewe mimi acha swala. Wewe vipi wewe?
Achana nao, cheza.
Jamaa ili choro mjengo.
Huyu vipi?
Oya, mjomba vipi?
Mjomba.
Nimemshinda, nimemshinda.
Vipi?
Huyu vipi? Anakuaje? Huyu jamaa anaumwa.
Ukashindwa, kashindwa. Anaumwa hapa na matatizo, mimi simuelewi jamaa.
Anaumwa sana yule jamaa kitambo, alafu mimi namjua.
Eh? Unamjua?
Mwanangu, alafu sasa anakuwa na matatizo na stress zake nini.
Unajua naumia sana kwa kitendo chomfanyia Michael. Nafsi inanisuta sana. Yaani ukizingatia ninavyomuona barabarani anavyotembea kama mwenda wazimu, kwa inazidi kuniuma. Mtu alikuwa na maisha yake, alikuwa na familia yake.
Don't say that, Joseph. Sema hivyo mimi naumia zaidi. Ukizingatia mtendewa umia zaidi kuliko mtendaji. Japo inaniuma, lakini namshukuru Mungu tumeweza kugundua makosa yetu bado mapema. Inabidi tuyafanyie kazi. Tusisahau Jose.
Yaani ni heri ukala chumvi na unga kwenye nchi yenye amani kuliko kula manyama, ma steak manini kwenye nchi yenye vita. Lazima tumtafute huyu jamaa. Yaani lazima tuombe msamaha. Tumekosea sana, lazima tuombe msamaha. Lazima.
Inauma sana. Tena mimi inaniuma zaidi. Kwa maana ile familia haikuwahi kunifanyia kitu chochote kibaya hata siku moja. Ila ni mimi nimekuwa chanzo cha kuharibu amani na furaha ya ile familia. Najisikia sana vibaya. Hujui tu.
Sijui Irene kwenye hali gani sasa hivi, maskini Irene. Alikuwa na mapenzi na mume wake, upendo, alikuwa na msimamo, nikamrubuni. Hata sijui saa hizi kwenye usa. Lazima tumtafute Michael tumuombe msamaha.
Listen. Mimi nadhani there is no need to waste time here. Tunasubiri nini tena? Hakuna cha kungoja. Twende tukamtafute na tumuombe msamaha kabla Mungu hajashusha gharika lake. Let's go. Maana adhabu za Mungu ni kali sana. Mimi naogopa kiukweli. Naogopa sana. We have to find him.
Kwa nini mimi? Kwa nini kila siku mimi? Mateso nayopata ni zaidi ya mateso ya jela. Mara 10 mateso ya jela kuliko mateso nayopata sasa hivi. Yeah.
Maisha yangu hayana tofauti na kifaranga au kinda ambaye hajaota manyoya.
Huku baridi kali na mvua inampiga. Ah, ah.
Michael, wewe mbona unataka ufike hapa ni mtu wa kulia tu. Ni mtu uliokosa furaha. Alafu mtoto wa kiume ukilia sana unakuwa kama unamkufuru Mungu, haipendezi. Tazama kiza kishatanda Michael. Hebu naomba tulale.
Amani, kwa nini mimi? Kwa nini mimi kila siku? Nimemkosea nini Mungu mimi? Mimi nimemkosea nini Mungu kila siku mimi? Eh?
Michael, hata maandiko matakatifu yanasema tuwe ni watu wa kusamehe. Kwa mimi naomba uwe mtu wa kusamehe. Na pia kurudi nyuma si kushindwa bali ni kujipanga upya.
Wahenga walisema ni bora kufa macho kuliko kufa moyo. Maana ukifa moyo huwezi kuishi tena. Lakini ukifa macho unaweza kuendelea kuishi japo utakuwa uoni. Mimi natamani niende kwa Mama Juma nikamuombe msamaha, maana fikra zake anajua kabisa mimi ndo nimemuua mwanae. Kumbe wala nitaenda kwa Mama Juma nikakaa naye chini nimwambie, atanielewa.
Michael, utakuwa umechukua maamuzi sahihi sana. Ila ninachokuomba usiwe mtu wa huzuni. Usiwe mtu wa kulia kila mara.
Amani, wewe ni mtu wangu sana wa karibu, unanipa faraja. Ndio maana kila kiza kinapoingia lazima nikutafute. Nashukuru.
Okay, nimekuelewa Michael. Tulale, muda ushaenda.
Irene, hivi unajua kokote nilipotoka mwanzo nilikuwa nakutafuta wewe. Yaani hapa nimekuona tu kwa bahati mbaya. Nimepita kama njia. Irene, sasa mbona nakusemesha alafu kama hutaki kuongea na mimi? Mimi nimekuja hapa kuomba msamaha. Msamaha wa dhati kabisa. Mimi najua nimekukosea sana rafiki yangu. Najua ulikuwa na amani, furaha na upendo katika maisha yako. Lakini ni mimi ambaye nimeviondoa vyote hivi. Lakini kumbuka heshima ya ardhi ni kukanyagwa, Irene. Na heshima ya binadamu kuwa na hekima, busara na upendo. Hivi vyote hivi mimi sikuwa navyo.
Lakini wangu matatizo yako. Najua kama ingekuwa sio mtoto wangu nisingeingia kwenye kilio cha kila siku. Ugonjwa wa mtoto wangu ndio umenitia kwenye matatizo.
Usiseme hivyo. Unazidi kuniumiza. Kwa maana mimi kwa wakati ule nilikuwa na uwezo kabisa wa kukusaidia. Ila Irene, hii nia yangu haikuwa njema kwako. Nilikuwa nataka nikuunganishe na Jose kimapenzi. Irene, sasa unakwenda wapi?
Kisa. Kumbuka kila anayepiga mswaki lazima atafute meno asugutoe.
Sasa unakwenda wapi? Irene? Kila anayepiga mswaki lazima atafute meno asugue. Lakini kwa nini? Utakuwa umenisamehe kweli? Pole kwa nimeshauri. Michael! Leo nayo ndo jamani. Ndio maana hujanisikia. Kuanzia kule nimeanza kuita kama mwenda wazimu. Unajua mpaka nimeanza kuhisi kama nakufananisha. Yule sio shemeji yangu kweli? Vipi lakini uko poa? Mbona hivyo? Eh? Niambie habari za masiku mwanangu, sijakuona long time. Mimi nimetizama ile sio shemeji yangu kweli? Mwingine sio hapo, sio amechanganyikiwa. Sasa nipigia pigia nini? Mjinga bwana. Jose, Jose, wa Jose.
Mbona hivyo?
Sasa unashanga shanga nini? Naye mama nimekutana na Michael. Ninapokuambia nimekutana naye sasa hivi, yani alichonifanya kavuruga kabisa.
Mwingine.
Nitaongea naye nini? Yeye ninavyokuambia amevuruga, hajielewi. Yaani kanipiga, kanipigaje mbele za watu? Yaani amenipiga, naanza tu kujisemesha semesha naongea ongea. Mashuti yani mashuti. Hebu niangalie. Nimekuta sifai.
Kwa tufanye. Kwa tufanye.
Kuna cha kufanya hapa? Nimekufuata twende. Tufanye.
Piga.
Yaani unanishangaza. Yaani wewe mwanamume mzima unaogopa kupigwa. Ikiwa mimi mwanamke nimepigwa. Twende bwana.
Basi.
Mimi hapa sielewi chochote bwana, fanya twende. Bwana fanya faster ujue.
Yesu unanizungusha sana. Tunaingia huku, tunaingia kutoka. Ni wapi exactly?
Ni hapa, hivyo unielewi. Nimekwambia ni hapa hapa. Amenipigia hapa hapa.
Kwa hiyo mitaani inajulikana ndio.
Hilo mimi sijui, lakini mimi nimemwona kuanzia kule. Nikaja nikamkimbilia hapa, ndio akaanza kunikongota. Kanikongotea hapa hapa.
Hebu tuendelee kumtafuta.
Wewe unafikiri naweza nikakudanganya bwana?
Hapa uli, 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 hapa uli.
Ndio nikiona nyumba nafsi inasuta sana. Na kila siku nataka kuruka, lazima wageni kwa. Najutia sana tamaa na maamuzi yangu.
Yaani sio wewe tu kaka. Yaani mimi ndo kabisa. Mimi nachoka na mengi wewe. Sio nikwambieje. Especially unajua mimi na wewe ndio tulichangia kuvunja amani katika nyumba hii. Wenyewe walikuwa na amani na upendo, lakini sasa hivi wenyewe wote wamekimbia nyumba. Tumebaki mimi na wewe.
Hususan kile kilio cha kudondosha Michael. Haiwezekani mtoto wa kiume akalia hivi kwa uchungu, akadondosha kilio alafu na akaamua kutokusema chochote kile na kuondoka. Kwa nini tu umemfanyia mtu mabaya kama yale, lakini anakuangalia analia yeye na akaacha kaondoka.
Hapo ndo kwenye shughuli. Yaani hapo hapo. Yaani mimi nakwambia yani usione nachoka. Yaani mimi hapa nimevurugwa kabisa. Yaani sina tena cha kuelewa. Yaani yule jamaa yule nakwambia hajatusamehe. We have to find him. Tumtafute tu yule atusamehe. Yule atusamehe hivi hivi kaka maisha yetu. Tutasafa asikwambie mtu.
Najutia sana maamuzi yangu. Mpaka nimemkosea sana Michael ambaye ni mdogo wangu.
Kweli
Anyway,
kwa tukaendelea kumtafuta.
Michael. Michael. Amka tule. Na maji.
Nani mwingine anapiga? Nani? Nani? Na huyu hapa, huyu hapa apige, huyu hapa haya. Hapa kipa.
Michael. Najua fika amani ilitawala katika moyo wako. Lakini sio sababu ya wewe kukimbia hata sehemu ambayo ulikuwa unalala. Na hata chakula ulishindwa kula. Kila siku nakwambia ufuate ushauri wangu, usahau yalopita na ukaanza maisha mapya.
Na maana kile chakula chako umeniletea jana, uleta aje kipoze njaa yangu? La hasha. Mimi ninapokiona chakula kile tu, yaani kinanifanya fikra zangu ziende mbali. Ni sana kutuonyesha jeraha nilokuwa nalo upya.
Nalijua hilo Michael. Lakini kila siku nakwambia ufuate ushauri wangu. Na hilo jambo ulitoe katika ubongo wako, kwani linaweza kaja kusababishia matatizo.
Nikuulize swali.
Uliza.
Hivi kwa mfano mtu anachukua msumari wenye ncha kali akagongelea kwenye utosi wako kwa mithili ya fundi anapaua paa, huyu mtu amchukuliaje?
Una maana gani ukisema hivyo?
Mtu aliyegongelea msumari huo hana tofauti kabisa na maisha yangu, na sio kila binadamu unayekutana naye ni mwema. Wengine Okay, sawa. Hiyo ndio ilikuwa maana yangu. Inabidi nimtafute Mama Juma. Niweze kumwomba msamaha.
Ufanye haraka, kwani hujui kesho yako itakuwaje. Maana unajua mwanadamu kukaa na kinyongo sio vema zaidi.
Sawa mwana. Mimi nitafanya hivyo.
Ari, njoo, njoo,
Sasa mbona unatukimbia rafiki yangu? Unanipa wasiwasi, sina raha mwenzio. Eh? Hai, niko sawa kweli jamani? Mama.
Mimi sina amani.
Hauna amani? Kivipi?
Amani ipi hiyo mwenzangu unayotaka wewe? Hebu tuambie.
Yes. Kila nikikaa kumbukumbu zangu za zamani hazitoki kwenye akili yangu.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unatakaje?
Nataka kwenda kumwomba msamaha Mama Juma.
Hilo tu ndo unanihangaisha hivi mpenzi wangu. Unajua unafaa kukimbia kimbia kama mwendo wazimu. Hebu twende. Ah, serious.
Mama Juma.
Ah, no, okay, sijali.
Ndio twende kwa Mama Juma tukamwombe msamaha ili tuishi kwa amani.
Twende, twende.
Utaishi hivi mpaka lini?
Ah, twende.
Eh?
Ah, hiyo tu.
Mama Juma, tuko hapa mbele yako kwa sababu ya kukuomba msamaha. Naomba utusamehe sisi pamoja na mume wangu Michael. Najua uchungu uliokuwa nao. Najua kwamba kifo cha Juma kinakuuma sana. Lakini kumbuka Juma hakuwa mtoto wako peke yako. Alikuwa mtoto wangu mimi pia.
Naomba msamaha wako. Naomba tufungue ukurasa mpya wa maisha yetu. Tusamehe Mama Juma.
Mama Juma, uchungu wa mwana ujuaye ni mzazi. Sina budi kukuambia kwamba kweli tunaomba tusamehe wote, kwa sababu matatizo tumeumbiwa watu, na mimi najua ni kiasi gani naumia, najua natambua uchungu uliokuwa nao, lakini tunaomba tuishi kwa amani, tunaomba tuwe na amani na nafsi zetu. Tunaomba kweli kabisa utusamee Mama Juma, kila mmoja awe na amani katika nafsi yake. Bila hivyo tutakuwa tu tunaishi lakini hatuna peace.
Mama Juma, naomba unisamehe, nisamehe. Najua fikra zako zinajua nimemuua mwanao kwa makusudi, kumbe sio. Sio Mama Juma. Siku zote ukiona mtu kaukanyaga mwiba, juu hajauona, na akiuona hawezi kuukanyaga. Hakuna baya linalokosa uvumi. Mama Juma, tangaza msamaha juu yangu, sema tu nimekusamehe, ili niishi kwa amani, niishi kwa furaha, maisha yangu yana amani. Samehe.
Sawa, baada ya kukaa na kufikiria kuwa Michael, watoto wanakupenda sana. Tena wanakupenda. Mimi naamini wanakupenda sana, na ndio maana unapowaona unahisi kama watoto wako uliowazaa. Kaa ukijua mwanangu, hakuna baya linalokosa uvumi kushinda jema. Nimegundua kuwa hauna kosa lolote na wala haukukusudia kwenye kifo cha mtoto wangu. Sina budi kusema nimekusamehe. Nimekusamehe kutoka moyoni mwangu.
Asante, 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 asante.
Michael, nafsi inanisuta sana. Najiona kama mnyama ambaye hata nikienda kuishi msituni na wanyama wenzangu vile vile watanitenga tu. Nilichokutendea sio kabisa. Naomba nisamee mimi. Naomba niwe na amani kati ya nafsi yangu. Naomba niwe na amani kabisa katika maisha yangu. Naomba nisamee please. Fanya place you know what, unisamee kabisa. Please.
Nimewasamehe kwa moyo mmoja wote, nimewasamehe.
Michael. Michael.
Nimeamini kabla ya leo ilianza jana. Msemo huu una maana kubwa sana katika maisha yangu. Sikuamini kama two stick na chips ingeweza kuharibu mfumo mzima wa maisha yangu. Yuko wapi Anko Kiepe? Yuko wapi mwanangu? Nilitamani japo siku moja nione sura yake, lakini ilishindikana. Uvumilivu ni neno dogo sana, lakini inaweza kupoteza furaha ya maisha ya mtu na kujenga historia mpya katika maisha yake. Kwa nini Irene alishindwa kuvumilia? Je, alijua jela ni kaburi sitoweza kutoka tena? La hasha. Tatizo Irene aliruhusu upepo kupita mbele ya taswira ya macho yake. Usisahau mbalamwezi kwa mwanga wa kurunzi.